Kwa mara nyingine tena msanii Diamond Platnumz, Baba T, Baba Nillan, Baba Dylan, Baba Naseeb Junior. Ebana, kwa sasa hivi location yake inasoma South Africa, maeneo ya Johannesburg. Nimesema kwa mara nyingine tena kwa sababu hii si mara ya kwanza kumuona Diamond Platnumz ameenda South Africa. Mara nyingi sana huwa tunamuona akienda kule, lakini baadaye tunamuona akiambatana na familia yake. Of course huwa hawezagi tu kwenda kule hata kama ni issue ya kikazi bila kupitia kwenye familia yake pale na kuwasabahi. Lakini kubwa zaidi ambalo limetokea this time, jamani, Diamond Platnumz ametuonyesha mjengo wake ule ambao aliununua kule South Africa ni kama miaka kadhaa iliyopita, kama si mwaka mmoja basi miaka miwili. Of course hatukuwahi kuuona huu mjengo kwa ukaribu zaidi ama kwa undani zaidi, lakini this time amepata kuonyesha kuanzia nje mpaka ndani. Ni mjengo, tena ni mjengo wa kishua kisawasawa. Niko hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na hiki, lakini kwa upande mwingine bila shaka familia yake kule imefurahia hili jambo, kwa sababu endapo Diamond Platnumz ataondoka maeneo ya South Africa bila kuifikia ile familia, hiyo itakuwa ni kesi nyingine, na huku mtandaoni mengi sana yataibuka, japo si kawaida yake kufanya hiko kitu, lakini sasa hii hapa imekuwa ni kitu ambacho watu wameshaanza kuwa na mashaka, kwa sababu tumeshazoea Diamond Platnumz akienda bila ya kufikia kwake kule, ni lazima afikie pale Pretoria kwanza kuwasalimu watoto wake, then baadaye kuelekea kule katika mjengo wake, kwa sababu tunajuzwa kwamba Johannesburg mpaka Pretoria hapo ambako yuko Zari na watoto ni kuna umbali kidogo, of course, yani kuna kaumbali. Nilimsikia siku ile Juma Lokole akisema walivyoenda kwenye birthday, kwa sababu kwenye birthday ile kama ulijaribu kutazama vizuri sehemu ambayo walifikia ile familia yote Diamond Platnumz ilifikia Johannesburg, ambapo ndo kuna huu mjengo. Sasa hatukuona kwa umakini zaidi kwa sababu wakaonyesha zile sehemu chache ambazo walikuwako kwa muda ule. Sasa leo hii ndo tumepata kuona kwa ukaribu zaidi, na bila shaka huko Tiffah amefurahia kweli kweli uwepo wa baba yake. Nakumbuka kuna kipindi Diamond Platnumz alienda kule na hawa watoto, Diamond Platnumz akataka waweze kufika pale, ndipo Zari akaenda akawapeleka, wakakaa kwenye kipindi cha weekend hivi siku mbili tatu, then Zari akawachukua akawarudisha kule South, I mean kule Pretoria kwao. Kwa hiyo hili eneo Zari analifahamu, na kuna kipindi tulisikia kwamba funguo za huku nyumbani huku Zari ndo anayo funguo ya kule. Kwa hiyo hata kama Diamond Platnumz akienda ni lazima afikie kwa Zari achukue funguo ndo aende kule. Na ndio maana kipindi kile Zuchu ilivyofahamika kwamba ameenda kule South Africa na bila shaka alikuwa Johannesburg, watu walikuwa wanasema kwamba atafikia kwa Zari huyu Zuchu, atafikia kwa Diamond Platnumz kwenye ule mjengo ama atafikia wapi? Baadaye watu wakasema hawezi kufanya kitu hiko kwa sababu yes, kwa sababu funguo anayo Zari. Sasa huwa wanaona kabisa hao ni mafahali wawili. Leo hii Zari atakubali kweli kuitoa funguo ama tu vile ambavyo Zuchu anamfahamu Zari? Unajua kati ya maex wote wa Diamond Platnumz, mtu ambaye anatafsiriwa kuwa ni mkorofi, hapendi wanawake wengine wanaokuwa karibu na Diamond Platnumz ni Zari. Sasa kwa vyovyote vile Zuchu, yani asingeweza kabisa kwenda kuchukua hata kama ilikuwa ni oda kutoka kwa Diamond kwamba ufikie hapo kwangu. Tukamwona Zuchu amefikia sehemu nyingine tofauti kabisa, yani amefikia mahali ambapo yeye alienda huko ni kwa rafiki yake. Of course ilikuwa ni kwa habari ya kikazi, lakini hakufikia kule, hakufikia kwa Zari wala hakufikia kwenye ule mjengo. Hivi ninavyokuambia, usiku wa jana Diamond Platnumz aliweza kushare posti mbalimbali akiwa hapo Johannesburg akisema kwamba so good to be back home. Yani kwake ni furaha, na bila shaka amenunua hiyo nyumba kwa sababu anajua kabisa yeye ruti za South Africa hazitopungua, kwa sababu kwanza kuna familia yake, lakini ni sehemu ambayo unajua sehemu yote mtu unapoweka makazi ni sehemu ambayo unapendelea kweli kweli kwenda ama kuwa mara kwa mara, hata kama si issue ya kikazi, hata kama ni mapumziko tu. Na hii nyumba jinsi ilivyo jamani, hoteli si hoteli, humo ndani kuna ma swimming pool, humo ndani kuna vitu, yani ukiingia humo ndani unaweza ukasahau hata mlango ulioingilia ni upi, kwa sababu kuna vyumba vingi. Yani ni bonge la jumba kuliko hata hili la huku Bongo, huku maeneo ya Mbezi Beach. Hii ni nyumba ambayo imeenda shule ama ni nyumba.
Ni nyumba ambayo Diamond Platnumz amewekeza pesa nyingi sana hapa. Of course hatuwezi kusema kwamba amejenga, yes, kwa sababu hata Zari pale alipo si kwamba amejenga, ni amenunua mjengo tu akaufanyia decoration vile ambavyo anataka yeye uwepo na ndio akaweza kuhamia. Na hata hapa pia hatuwezi kusema kwamba yeye amejenga hii nyumba, kwa sababu hata huku Bongo hakuweza kujenga zaidi ya nyumba ambayo yeye anaisemea kwamba ni ya nyumba ya ndoto zake, mpaka leo hii bado haijakamilika, ila tumejuzwa kwamba ipo kwenye process, yani tayari imeshaanza kujengwa. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa tunaweza tukaiona, lakini hii hapa ameweza kuinunua. Kwa hiyo ni mara ya kwanza Diamond Platnumz baada ya muda kidogo kuonyesha huu mjengo wake uliopo nchini huko South Africa ambako alinunua kwa kipindi kifupi kidogo. Kwa hiyo ni nyumba ambayo kipindi kile kama nilivyokujuza pia waliweza kuja ile familia yote, kwa sababu watu walivyosikia kwamba familia ya Diamond Platnumz inasafiri kule kuelekea South Africa na ni watu si chini ya 10, watu wakasema Zari ataweka wapi hawa watu? Lakini kumbe Diamond Platnumz ana mjengo wake kule na ndo alifikia mahali pale. Nimejaribu kuangalia hata mazingira ya nje, zile sehemu ambazo Mama Dangote alikuwa anapiga picha na wajukuu zake wale wakina Taraji na Tahia kwenye ile miti wakipanda, mandhari ya nje ndo hivi hivi ambavyo Diamond ameiposti hapa kuionyesha. Kwa hiyo alipa heshima hiyo familia yake kukutana ama kukutanika kwenye hii nyumba yake hapa. Kuna wengine wanasema hii ndio wiki ya Zari kujibebisha bebisha. Hata kama alikuwa na ratiba ya kwenda Uganda, basi ita cancel wiki hii, atapiga mapicha kama yote kuonyesha tu Mwenyezi Mungu alivyomjali, alimradi kumvutia vutia Diamond Platnumz. Lakini Diamond kitu ambacho amekifanya unajua ni ameposti ratiba yake. Yaani huko South Africa ameenda kwa ajili ya kikazi. Amesema South Africa for couple days, couple days, couple days ni event on nini, then Paris, then after, baada ya Paris then anaenda London, lakini baadaye atakuwa huko ni nini Wembley Oval ya kwenye arena ambayo ni Malawi, huku ambapo ni arena show, alafu atakuwa Malawi. Kwa hii ndo ratiba yake. Hatujajua hapo South Africa atakuwepo kwa muda gani, lakini watu wameshaanza kuona namna ambavyo huko mtandaoni kutakavyotikisika. Well, kutakavyotikisika kwa sababu Diamond Platnumz akiwa kule South Africa ni lazima tu uone mapicha mengine haya, ghafla bin vu, hata pengine unaweza ukashuhudia Diamond Platnumz akienda kule kwa watoto wake ama kwa Zari, lakini unaweza ukashuhudia watoto wake wakiwa wameenda kule, kwa sababu hata kama kuna umbali gani jamani, usafiri si upo, Diamond Platnumz hashindwi kwenda kuisabahi familia yake ama kukutana na familia yake. Naamini kwamba atatumia njia yoyote ile ili mradi kukutana na hii familia. Alafu isitoshe ni juma lake hili la birthday. Kwa bila shaka Tiffah anaweza akawa ameandaa kitu kwa ajili ya baba yake, na ndo kama hivyo yupo karibu na yeye na ndio mtoto kipenzi. Bila shaka akisema tu nataka kumuona baba yangu, basi baba yake atatafuta namna yoyote ile ya kuweza kukutana naye, hata kama kwa dakika mbili, hata kama ratiba yake inabana, lakini ndo hivyo, yuko maeneo ya kule, kwao ni lazima ama anapaswa kuiona familia yake. Je, na wewe unatamani kuona Diamond Platnumz akiwa na familia yake? Ikiwa ni siku chache tu Princess Tiffah aliweza kushare posti akisema kwamba bana family, yani aliposti picha akiwa yeye babake na Nillan, ikionyesha dhahiri kwamba amemisi babake huyo. Afu leo hii amesikia kwamba yupo maeneo ya Johannesburg. Tiffah si atatamani kuruka jamani. Je, Zari this time atamwandalia kitu gani Diamond Platnumz? Anyway, hebu achilia comment yako katika hili, lakini zaidi kwenye huu mjumba wa kishua hapa ambao unaonekana wa Diamond Platnumz. Jamani, kuna watu wanaishi na kuna watu wanakaa. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.